Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na Wakristo wengi hapa, si hukumu, tusipokuwa makini hamtakwenda mbinguni, kwa sababu mmeacha kumwogopa Mungu mkaogopa mambo ya kibinadamu. Si pole siku kwenye Leadership Summit, kwa nini uliendelea kuogopa binadamu? Haya, lori za kuondoka huku ndo hizo huku. Tena kule ni lori mtapelekwa. Hawatapelekwa watu wabaya wapandishwe basi kwenda motoni? Hapana, hizo ndio lori za kwenda motoni. Pakia, pakia, pakia. Sasa mtu mmoja akaniambia huko mbinguni utakuwepo. Nikamwambia we usinichukulie poa, unaweza kunikuta na sherehesha pale, DJ wapeleke. Alafu nasema kinakwambia nitasema wapeleke na wimbo aya aya tunaondoka, aya tunaondoka. Wapeleke. Walitutesa sana hawa binadamu duniani kule, walitutesa sana. DJ wapeleke, lori mnapakia huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wahamasishaje vijana kuingia katika siasa? Na watia moyo sana. Though mimi mpaka leo hii kwa kweli sijawahi kwa mimi mwenyewe kutaka kugombea uongozi wa kisiasa. Watu wengi sana wanasema, "Hey, bwana vipi wewe uje mbunge wa kuteuliwa?" Sisi tunaitwa wabunge wa kuteuliwa, tunafanya kazi kwenye ngazi ya sera kitaifa. Vipi sasa jimbo gani jimbo? Na hata niwatangazie hapa, sina hata mpango wa kugombea jimbo, kwa sababu si kitu nahisi nina utume nacho. Kwa sitaki kuwa mbunge wa jimbo labda siji mahali fulani, sitaki. Naweza kuhudumu kwa namna nyingine, lakini si kwa namna hii. Mbunge wa kuteuliwa ikifika 2025 nawashukuru rais kwa kweli, namshukuru kama itafika 2025, au kama haitafika pia nitashukuru kwa maana hiyo. Kwa ubunge kwa kweli si kitu ambacho na lakini naomba muingie kwenye kugombea, kwa sababu tukipata watu wengi zaidi wenye hofu ya Mungu kama nyinyi mnaotoka huku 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 kanisani huku, tutakuwa na amani kwamba hamtarubuniwa, hamtatoa rushwa, hamtapokea rushwa, mtatenda haki, mtatetea watu, mtasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, mtakuwa na hofu ya Mungu. Hata shida, hata siku mvua isipokuja, kabla hamjababaika mtasema, Mungu wa mbinguni, wewe ulituahidi mvua itashuka hapa kuleta neema, hebu tunakuletea wewe maombi yetu, mvua ije, mvua itashuka hapa. Lakini tukiwa na viongozi wengi wasio na hofu ya Mungu, watu ambao hawamjui Mungu, ukumbuke hata Mungu anapeleka sura yake mbali na nchi yetu. Kwa naomba niwatie moyo. Vyama ni vingi, mimi natoka Chama cha Mapinduzi, wana uchaguzi mwaka kesho kwenye chama. Kama wako watu wa mrengo na mimi, nendeni mkachukue hiyo nafasi, mtasaidia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2024 kuna serikali ya mtaa, wale mnaweza dhamana hiyo, nendeni, lakini lazima muwe mna kadi ya chama ili muingie kule. 2025 uchaguzi mkuu, nendeni pia. Kweli tena ninyi ndio ambao mtakuwa muingii mbinguni, kwa sababu Mungu anasema nilikupa uwezo wote uende ukagombea uongozi, kugombea mambo yakaenda vibaya, ananyosha hivi, unakumbuka? Pita kule kwenye zile lori za kuelekea kwenye utaratibu. Kwa hiyo maadamu nimeshawaambia mjue mna jukumu hilo, hamna kukwepa hapa. Ni miaka 21 tu, unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hebu fikiria ukawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa kama wa Kisutu Dar es Salaam, au Sinza au Arusha, nini, Arusha hapa katikati katikati kule, au Mwanza. Ni pesa nyingi unasimamia, pesa nyingi kweli. Ukikosa mtu mwenye hofu ya Mungu, pesa hiyo inaliwa, na kama hakuna utaratibu mzuri, na pesa ikiliwa inachelewesha huduma kwa watu wa Mungu. Kwa ukipata mtu mwenye hofu ya Mungu, tuna salama na mali ya umma. Wezi, mafisadi hawana hofu ya Mungu. Though wako mafisadi wapo kanisani, yani achana wale viongozi wa dini ambao mimi kwa kweli sitawazungumzia, ila wanakujaga kusali huku, na ukiona mafisadi wanakuja kusali huku, nyinyi hamjasali vizuri, wale watu wakabadilishwa. Sijui kama mmenielewa, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha kila kitu. Hasa haiwezekani kuwa mnaomba hapa na praise and worship na kuna fisadi mmoja katikati yenu, naye anapiga makofi vizuri, akitoka nje anaenda kulaghai watu.
Kwa lazima tumwombe Mungu pia katikati yetu aweke hamasa njema ya kumpenda Mungu na kutenda haki. Na wahamasishaje vijana kuingia katika siasa? Na watia moyo sana. Though mimi mpaka leo hii kwa kweli sijawahi kwa mimi mwenyewe kutaka kugombea uongozi wa kisiasa. Watu wengi sana wanasema, "Hey, bwana vipi wewe uje mbunge wa kuteuliwa?" Sisi tunaitwa wabunge wa kuteuliwa, tunafanya kazi kwenye ngazi ya sera kitaifa. Vipi sasa jimbo gani jimbo? Na hata niwatangazia hapa, sina hata mpango wa kugombea jimbo, kwa sababu si kitu nahisi nina utume nacho. Kwa sitaki kuwa mbunge wa jimbo labda siji mahali fulani, sitaki. Naweza kuhudumu kwa namna nyingine, lakini si kwa namna hii. Mbunge wa kuteuliwa ikifika 2025, nawashukuru rais kwa kweli, namshukuru kama itafika 2025, au kama haitafika pia nitashukuru kwa maana hiyo. Kwa UBUNGE kwa kweli si kitu ambacho lakini naomba muingie kwenye kugombea, kwa sababu tukipata watu wengi zaidi wenye hofu ya Mungu kama nyinyi mnaotoka huku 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 kanisani huku, tutakuwa na amani kwamba hamtarubuniwa, hamtatoa rushwa, hamtapokea rushwa, mtatenda haki, mtatetea watu, mtasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, mtakuwa na hofu ya Mungu. Hata shida, hata siku mvua isipokuja, kabla hamjababaika mtasema, Mungu wa mbinguni, wewe ulituahidi mvua itashuka hapa kuleta neema, hebu tunakuletea wewe maombi yetu, mvua ije, mvua itashuka hapa. Lakini tukiwa na viongozi wengi wasio na hofu ya Mungu, watu ambao hawamjui Mungu, ukumbuke hata Mungu anapeleka sura yake mbali na nchi yetu. Kwa naomba niwatie moyo. Vyama ni vingi, mimi natoka Chama cha Mapinduzi, wana uchaguzi mwaka kesho kwenye chama. Kama wako watu wa mrengo na mimi, nendeni mkachukue hiyo nafasi, mtasaidia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2024 kuna serikali ya mtaa, wale mnaweza dhamana hiyo, nendeni, lakini lazima muwe mna kadi ya chama ili muingie kule. 2025 uchaguzi mkuu, nendeni pia. Kweli tena, ninyi ndio ambao mtakuwa muingii mbinguni, kwa sababu Mungu anasema nilikupa uwezo wote uende ukagombea uongozi, kugombea mambo yakaenda vibaya, ananyosha hivi, unakumbuka? Pita kule kwenye zile lori za kuelekea kwenye utaratibu. Kwa hiyo maadamu nimeshawaambia mjue mna jukumu hilo, hamna kukwepa hapa. Ni miaka 21 tu, unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hebu fikiria ukawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa kama wa Kisutu Dar es Salaam, au Sinza au Arusha, nini Arusha hapa katikati katikati kule, au Mwanza. Ni pesa nyingi unasimamia, pesa nyingi kweli. Ukikosa mtu mwenye hofu ya Mungu, pesa hiyo inaliwa, na kama hakuna utaratibu mzuri, na pesa ikiliwa inachelewesha huduma kwa watu wa Mungu. Kwa ukipata mtu mwenye hofu ya Mungu, tuna salama na mali ya umma. Wezi, mafisadi hawana hofu ya Mungu. Though wako mafisadi wapo kanisani, yani achana wale viongozi wa dini ambao mimi kwa kweli sitawazungumzia, ila wanakujaga kusali huku, na ukiona mafisadi wanakuja kusali huku, nyinyi hamjasali vizuri, wale watu wakabadilishwa. Sijui kama mmenielewa, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha kila kitu. Hasa haiwezekani kuwa mnaomba hapa na praise and worship na kuna fisadi mmoja katikati yenu, naye anapiga makofi vizuri, akitoka nje anaenda kulaghai watu. Kwa lazima tumombe Mungu pia katikati yetu aweke hamasa njema ya kumpenda Mungu na kutenda haki.